Naam, wapenzi watazamaji, naomba leo niwasaidie wale baadhi ambao wakidownload movie wanasema hazitoi sauti, lakini pia kuna wengine wakidownload movie wanasema haziplay kabisa, zinagoma kuplay. Kitu cha kwanza, hakikisha kwenye simu yako kuna faili mbili ambazo ni kama zifuatazo. Faili ya kwanza ni VLC ambayo ni hii hapa muonekano wake. Lakini pia faili nyingine ni file manager ambayo ni hii hapa. Hii hapa. Hiyo pia hakikisha ipo kwenye simu yako. Namna ya kuzipata, unaingia kwenye Play Store, unaandika VLC. Ukiandika VLC itajitokeza VLC Media Player. Hii hapa utaweza kuidownload. Lakini pia ukitaka kudownload ni hii sehemu ya kijani hii, utaona imeandikwa install. Mimi nimekuja open kwa sababu tayari ipo kwenye simu yangu. Lakini pia ukisha download unaweza ukaandika tena file manager. File manager kama hivi. Hivyo sasa ukishaandika yatajitokeza mafaili mengi. Kwa hiyo unaweza ukashuka chini ukaangalia kuna faili ambayo limeandikwa File Manager Pro Free Up Space, ili hapa limeandikwa File Manager Pro Free Up. Kwa sasa na lenyewe unalibonyeza hili hapa. Kwa hiyo hakikisha hili faili lipo kwenye simu yako. Na lenyewe unaweza ukadownload sehemu hii ya kijani. Au kama mimi limekuja open kwa sababu tayari lipo kwenye simu yangu, lakini pia kama kwako wewe utakuta limeandikwa open hivi hivi, kwa hiyo litafute kwenye simu yako, amini litakuwepo. Lakini kama halipo utaona pameandikwa install. Kwa unaweza ukaliinstall kakaa moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa sasa likishakaa kwenye simu unaweza ukalifungua. Kama hapa mimi nimelifungua. Kishalifungua kuna mafaili yatajitokeza mengi. Kwa sasa sisi tunahitaji kufungua hapa hii sehemu ambayo imeandikwa download kwenye hili faili la blue hili hapa. Kwa unaweza ukapabonyeza. Ukishapabonyeza patakupeleka kwenye faili ambalo movie unazo download zinakaa. Ni hapa kwenye download. Kwa sasa kwa mfano hapa mimi nimedownload movie ya Shena hii hapa. Kwa unaweza ukaikandamiza. Kama hapa nimeikandamiza inakuja rangi ya blue, inajiselect yani. Kwa sasa ikishakuwa hivyo unaweza ukabonyeza hapa juu mkono wa kulia kwenye vidoti vitatu hapa. Kwa napabonyeza, nikishapabonyeza naenda hii sehemu ambayo imeandikwa open with hapa. Kwa unabonyeza hapo. Ukishapabonyeza kuna ukurasa ambao umejitokeza. Hivyo sasa unaweza ukaselektia kwenye VLC ambayo ni hii hapa. VLC hii. Kwa unabonyeza kwenye VLC.
Have cheese today.
Kuchunguza uone ni kitu gani kiko mbele huko. Bana, teremka uje
Moja kwa moja tayari video yangu ina play kama hapo unaona ina play.
uone kuna kama nyayo za simba hapa.
Finding our heroes at McDonald's, but Fletch, we both saw her. And while there's hope,
Hiki cha majeshi ambacho kilikuwa kinaendelea kufuatilia.
Kama hapo tayari video ina play. Kwa sasa unaweza ukaendelea kuenjoy ukatumia mpaka basi. Kwa sasa video zote zile utakazokuwa unazidownload, unaingia tu kwenye lile faili lako, file manager, unaingia kwenye download, unaiselect kama hivi, unaingia hapo juu kwenye vidoti vitatu, unabonyeza open with, unakubalia kwenye faili la VLC. Mimi haijaja kwa sababu nimetumia picha, hii ni image. Sasa hebu ngoja ni select kwenye video. Kwa hiyo inakuja, kisha select kwenye video, unaingia kwenye vidoti vitatu, unaenda open with, inakubalia, unakubalia kwenye VLC. Moja kwa moja inaanza kuplay.
Hiki cha majeshi ambacho kilikuwa kinaendelea kufuatilia.
Ni wapi alikopelekwa Malkia wa Kizamburi?
Okay, nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa wale ambao wanashindwa kufaulu hii issue. Asante.